Ikiwa kama hawajakwambia hili jambo, uwe na uhakika utaikosa mbingu siku moja. Ikiwa kama hautajitenga na mambo haya, ikiwa kama hujajitenga na kuvaa kikahaba, ikiwa kama hujajitenga nacho, uwe na uhakika siku moja utamkosa Mungu. Watu wanaona aibu kuongea mambo haya, wanaona haya kuzungumza mambo haya hadharani, wanasema kwamba namna gani mambo hayo. Lakini sikilize, nitakueleza ili siku moja nisije nikadaiwa na Bwana Yesu, nisimame mbele za Bwana Yesu asije akaniambia ya kwamba mwanangu, nilikupa injili hii, kwa nini hukuambia watu ukweli? Kwa nini hukusema nao? Nisikilize hizi hekima, hekima ya kuficha dhambi ni hekima ambazo zinawafanya wengi waishie kuzimu. Hekima ya kuficha dhambi, ya kuficha maovu. Wanakutia moyo katika dhambi, katika uasherati, katika anasa, wanakutia moyo ya kwamba utaenda tu mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa neema. Sikiliza, hatuendi mbinguni kwa neema kama wanavyodhani. Yesu Kristo kujitoa msalabani alikuwa na maana yake, sio kwamba upo kikahaba kahaba kiezeperi halafu nasema ya kwamba tunaenda mbinguni kwa neema. Hicho kitu hakipo. Nitakueleza hiki ni dhambi, hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Uwe na uhakika ya kwamba siku moja tutasimama mbele zake aliye juu. Wala maandiko yanasema kwamba ndipo mataifa yote watakusanyika mbele za kiti cha Mungu, watakusanyika mbele zake, wafupi, warefu, wanene, wembamba, shepu zote, matajiri kwa maskini. Hapa ndipo utakuwa ni ukomo wa maisha. Hapo ndipo utakuwa ni ukomo wa maisha kila mwanadamu. Hapo ndipo maandiko yanasema kwamba atabagua sasa, atabagua kama mchungaji abaguaje kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wa kuume, ataweka mbuzi mkono wa kushoto. Huwa na uhakika vivyo hivyo ulivyo, ipo siku moja vivyo hivyo ulivyo. Nisikilize, wewe ni masikini, utasimama mbele za Bwana aliye hai. Wewe ni tajiri, utasimama mbele za Bwana aliye hai. Sisi unasafiri kwa ndege, unasafiri sijui kwa helikopta, unasafiri kwa namna zote, unafanya chochote. Sikiliza vizuri, unaheshimika duniani ndio kabisa, lakini sikiliza, Yesu Kristo atakuja. Mpe Yesu maisha yako wa salama, mpe Yesu maisha yako wa salama, mpe Yesu maisha yako wa salama. Usalama ni kwa Yesu, uzima tunaopata kwa Yesu, uzima tunaopata kwa Yesu, wala sio kwa maneno ya watu. Yesu akasema jambo zuri kabisa ambalo binafsi nilipenda, akasema basi ikiwa mniamini mimi, basi siaminini hata ishara. Nisikilize vizuri, nini maana yake? Ya kwamba kama hauamini haya ambayo Ibrahimu Sizya hapa nazungumza, hapa nakuhubiria, basi usiamini, lakini njoo kwenye neno la Mungu, jipime ya.